News. Kaanza na karakta ya kwanza ambayo ni Carolina, ambayo huyu ni msichana ambaye anakuwa anavaa magauni hivi, anaigiza kike nini, nikawapa hiyo watu walipokea vizuri wakaipenda. Baada ya kuona watu wamependa sasa wanaanza kuichoka fulani hivi, nikabadilisha kidogo nikapeleka kwa Mr. Masumbuko, ambayo huyu ni jamaa ambaye kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye anasumbuka tu, anakutana na hili na hili, mara aibiwe mara apigwe. Nikawachapa na hiyo, nilipoona wamechoka pia nikaanza kuwapiga tena na cover. Kama kuna watu wanafuatilia wanajua zile Titanic, sijui ya Buza, Adam na Eva Buza, sijui kuna vita ya Majimaji. Basi hiyo kote ni kwenye kuwa tu mbunifu na kuleta kitu kipya kwa mashabiki zangu na watu wangu. Ndio mpaka kufikia kwa huyu bwana ambaye mnamuona hapa sasa hivi. Kusema kweli mapokezi ya huyu bwana Spiderman mimi mwenyewe yamenishtua. Sio mimi tu, hata watu wangu ambao ninafanya nao kazi kila siku tumeshtuka kwamba mapokezi yamekuwa ni makubwa sana na ya kushangaza kuliko vile ambavyo tulitarajia. Tulitarajia ndio huyu Spiderman ataenda, lakini sio kwa ukubwa huu. Mimi ni mchekeshaji, ni digital comedian ambaye nilikuwa nikifanya comedy na nikitengeneza content mbalimbali za ucheshi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, TikTok, YouTube na Facebook. Namshukuru Mungu kwamba kumekuwa na message na simu mbalimbali tunaingia kwamba hey, wewe ndo Jack, wewe ndo Spiderman, yes. Basi tutakucheki Jumatatu uje ofisini kwetu. Kwa hiyo kuna mawasiliano kama hayo ambayo tayari yapo ya watu kama ni watano. Kwa hiyo ni kitu cha kuomba Mungu kwamba hizi simu zibadilike kuwa vitu ambavyo vinashika kuwa tangible, tukimaanisha sasa hela. Mimi nina familia ambayo inaniangalia kama mtoto wa kiume kwetu. Kwa hiyo hii ni kwangu ni kazi. Hii ni kazi rasmi kabisa, sio kwamba ni part time au unafanya tu kwa kama ya, hii ni rasmi kabisa. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba nipate kipato na kuweza kuendesha familia yangu na watu ambao wanizunguka. Vile vile niendelee kuwaburudisha watu wangu ambao wamekuwa nami kila siku. In 5 years to come, mimi najiona nikiwa mchekeshaji mmoja mkubwa sana, sio tu Afrika bali dunia nzima. Sababu ndoto zangu mimi ni kwenda kuperform arena ya Hollywood kule, mambo ya Hollywood nini. Yeah.
Pikipiki imezima mwanangu, nisaidie kusukuma.
Kwanza kabla ya kufanya mambo hayo, kabla alivyoanza mimi nilikuwa sipendi. Yeye akanambiaje, mama, nimeamua kujifanya chetu kusudi niishi vizuri, ndo kazi yangu, we niache.
Naamini hivyo kwa hii kazi anayofanya, naamini kabisa kwamba anaweza kuja kutusaidia baadaye na akajipatia kipato yeye mwenyewe.
Kwanza nilivyoiona hiyo video nilikumbuka toka alivyokuwa mdogo, yuko darasa la kwanza. Yaani yeye kipindi hicho ndo mamikanda makubwa wale wanaangalia mamikanda Spider, anapenda sana kuangalia. Kwa hiyo akanirudishia nyuma. Ina maana huyu mtoto alikuwa anapenda Spider toka zamani, muda wote anaangalia makanda ya Spider tu yanaruka ruka. Ina maana naye leo kawa Spider.
Naweza nikasema kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba huwa anashika namba 1, na kuanzia form 1 mpaka form 4 pia anafanya vizuri. Pia hata matokeo yake ya form 6 pia amefanya vizuri.
Namwasa aendelee na shule huku anafanya hiyo sanaa.
Kwa uzao wake wa baadaye watajivunia kuwa na baba ambaye ni jasiri.
Unavyotupenda sisi hapa nyumbani na watu wengine pia uwapende, usiwe mbinafsi na usimwache Mungu. Maana Mungu ndo chanzo cha kila kitu.